Nikushukuru lakini nikupongeze, lakini pia nikutakie mafanikio mema. Mwenyezi Mungu akuongoze kwa jitihada zako.
Amin.
Nilikuona kule ingawa watu hawakutaka nyinyi mje. Kwanza pia na zile kampuni zilizowaleta kule pia tupelekee salamu, tunashukuru.
Silent Ocean, Simba Bahari.
Tunashukuru Silent Ocean kwa kuweza kuwaleta, na tunaomba ikiwezekana wakati mwingine waweze kuleta zaidi. Leo jioni kutakuwa na draw ya AFCON 2025 ambazo qualification tunazifanya. Hii tunaocheza sasa hivi ni ya 2023.
23.
Lakini kutokana na ile impact ya COVID ilisogezwa. Kwa hiyo tunaanza ambao finali zake zinafanyikia Morocco. Tunataka tuwepo Morocco. Na ninawaahidi kwamba sisi tutapambana. Tutazungumza na vijana wetu, zile changamoto ambazo zipo tutaziweka sawa. Tutazungumza na waziri wetu tuangalie jinsi gani ya kwamba tuweze kuqualify, lakini twende sasa tusiishie point 2, tuweze kupita. Na mnaona watu wamepita mpaka point 3.
Kabisa.
Na bali ya hizo changamoto zilizokuwepo tungeweza sisi kufanya vizuri kwa sababu timu yetu imejitahidi, imecheza vizuri. Lakini jambo jingine nisipolizungumza nitakuwa sijawatendea haki wa Tanzania na washabiki wote wa mpira. Sema kweli, kwa mara ya kwanza toka niweze kuwa kiongozi wa Tanzania na mashabiki wote tulikuwa kitu kimoja. Timu yetu haikuweza kwenda mbele, lakini hamna mtu aliyetoa maneno makali kwa wachezaji wala nini. Kila mmoja ameheshimu juhudi zao na kila mmoja ametoa pongezi katika sehemu iliyowezekana, lakini pia yale mawazo yote ambayo wametuletea kuhusu kurekebisha mambo mengi tutayafanyia kazi, wala hatutayatupa. Tuwaombe tutue kitu kimoja, na hii kuwa kitu kimoja, bali tulipoteza mechi ya kwanza kwa magoli 3, lakini bado watu walikuwa kitu kimoja, ndio maana tukaweza kupata hata hizo pointi. Tusingekuwa kitu kimoja, hata hizo pointi 2 tusingepata. Lile group tulilokuwa nalo ilikuwa ni group gumu, na ni wenzetu ambao wote walishachukua AFCON, ilikuwa ni sisi, na wote walitegemea wangeweza kupata pointi kwetu, lakini waliona ni tofauti. Lakini tunashukuru kwa sapoti kubwa wa Tanzania walioonyesha, lakini pia tunawaalika makampuni mengine waweze kufanya kama Tecno. Sisi milango iko wazi, mwakilishi wa Tecno na balozi wao mkawaambie waje tuzungumze, tuone jinsi gani tunaweza kufanya nao kazi ili nao waweze kupata mileage kwenye mpira wetu. Mtu anapoingia ana sita sita, lakini akishaingia hataki kutoka kwenye mpira. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na kama CAF wamewachukua Tecno, kwa nini sisi tusiwachukue?
Kabisa.
Tuko kule tuna Tecno, kuna Ecobank wako kule na NBC kwenye ligi, lakini kule tumefika sisi tumepewa na kadi ambazo zina hela kabisa za Ecobank, zile Visa kadi ambazo tulikuwa tunazitumia kule tukiwa kwenye nchi ya ugenini. Kwa hiyo pia leo nilikuwa niko kwenye benki ya Ecobank, tulikuwa tunaangalia jinsi gani nao tuweze kuwashirikisha, kwa sababu soon AFCON inakuja Tanzania. Kwa hiyo angalau tuwe tayari na wale wadau ambao wanashirikiana na FIFA na CAF, tuhakikishe kwamba na sisi tunashirikiana nao kwa ajili ya kuendeleza mpira. Otherwise, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwapa maono Bwana Mwijaku, Tecno, waziri kukuchagua wewe, lakini pia na mama yetu kuweza kusaidia mpira.
Nashukuru sana.
Wote atuongoze tufikie yale malengo yetu tunayohitaji kuyafikia, aidha ya kiuchumi, ya kisiasa na kimichezo, na hususani kwenye mpira ambao nauongoza mimi, mpira wa miguu. Asanteni sana.
Nikushukuru sana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.